Kwa mjibu wa mwenyekiti wa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge CDF katika eneo bunge la Saku, Guyo Bonaya, ni kwamba vijana ndio hutumika mno wakati wa mizozo kwa kuwa wanapatikana kiurahisi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mchezo wa soka utakaozileta timu tofauti kutoka eneo bunge la Saku katika shule ya msingi ya Karare, Bonaya ametaja kwamba amani itapatikana kwa urahisi iwapo vijana watahusishwa kikamilifu katika safari ya kuisaka amani hiyo.
Lakini hii kitu chote inakuja kuleta shida kwa jamii ya Saku constituency, sio jamii moja, sio Rendile, sio Borana, sio Burji, sio Gabra. Kila mtu anapata shida. Hii shida lazima itauguzia wa vijana. Ndio tukawasiliana na mheshimiwa, tukasema tufanye mpira ya amani kati ya hii jamii yote. Ndio mkitoka hapa, wale ambao walikuwa hapa leo, muwe na marafiki na Warendile, muwe marafiki na Gabra, Burji, kila mtu na Konso, hata kila mtu. Nadhani kwa hii team ama kwa nyinyi wa vijana, kila mtu ako. Sisi kama CDF, watu wengine labda kuna timu haziko hapo, wanaweza kuja kulalamika, lakini kile ambacho mnajua, peace tournament ukiifanya, huwezi ukafanya kwa kila mtu mara moja. Tumechukua timu nne nne kwa kila ward, lakini kwa kila timu nne labda kuna timu mnajua kuna mchezaji bora, mnaweza jiongezea hapo, at least wawe washirika wa hii mchezo.
Bonaya vile vile ametaja kwamba vijana kutoka katika jamii tofauti watapata nafasi ya kutengamana pamoja, kwani hafla hiyo ya michezo itaandaliwa katika lokesheni tofauti za eneo bunge la Saku.
Sisi kama CDF tuko na mpango kubwa kwa vijana. Tukiona hii mpango ya mpira inaenda vizuri, tunapanga mambo mingi tukiwa pamoja. Sio kila wakati mpira peke yake, tunaweza panga vile tutakuwa pamoja usiku pia upande huu, Rendile pia upande wa Borana, Gabra wawe upande wa Rendile, Gabra wawe upande wa Borana, Burji wawe upande wa Rendile, kila mtu. Hiyo mpango yote haiwezi ikafanyika bila nyinyi kuwa na unity kati yenu.
Kauli yake imeungwa mkono na katibu katika hazina hiyo ya CDF, Mwalimu Boru Athi, na ambaye ametaja kwamba zoezi hilo linalenga kuhakikisha kwamba kila mmoja kuanzia vijana katika kaunti ya Marsabit ni mabalozi wa amani.
Kama CDF team tuliona ya kwamba ni mzuri tulete hawa vijana pamoja, tushirikiane, na hata wakati tunaanzisha mpira leo, official opening hapa Karare, utaratibu ya mchezo ni kuna wakati moja watu wa Karare watakuwa upande wa Manyatta Jillo ama Gororokesa, na Waborana watacheza upande wa Songa Kituruni. Hii ni kuhakikisha kwamba tunaleta usalama, tunaleta uwiano, tunaleta ushirikiano, kuleta usalama kati ya jamii yetu ambao walikuwa wanazozana kwa muda. Na tumeongea na hata wachezaji pia ya kwamba hii ni fursa ambayo wanatangaza, wanahamasisha watu wao pia mambo ya kuleta usalama katika constituency yetu, ili tukae na usalama. Hakuna kitu muhimu kama usalama. Kama tutakuwa na usalama, hakutakuwa na mashule, hatutakuwa na mchezo kama huu inaendelea, hatutakuwa na kazi yote ya kuchunga, ya kulima, hakuna. Cha muhimu ni tunaleta usalama namna gani? Kupitia vijana, kupitia wazee na kila mtu, tuhakikisha kwamba tunadumisha, sio kuleta, kudumisha amani katika constituency yetu na kwa kaunti yetu kwa ujumla.
Baadhi ya vijana waliohudhuria hafla hiyo wamepongeza hazina ya CDF na kukariri kwamba wanafurahia kuweza kuunganishwa kwa pamoja na jamii mbalimbali za Marsabit, huku wakiwa na matarajio kuwa zoezi hilo litazidisha uwiano na utengamano kwao.
Hii ni project ambayo imeanzishwa na mheshimiwa ambaye ametukumbuka sisi, na hii ni mara yetu ya kwanza kucheza peace tournament kama hii. Shukrani zote sisi kwa niaba ya vijana wa mpira wote, shukrani zetu zote zinaenda kwa Mheshimiwa Raso ambaye leo hii ametukumbuka na ametuleta sisi wote pamoja. Na najua wengine pia watafuata nyayo zao, lakini sisi tunasema yeye ndio pia ameseti hii pace, mheshimiwa ameseti hii pace, na tunawahimiza na tunawachallenge hata leaders wale wengine.
Waunge mkono mheshimiwa, wakuje wasimame na yeye pia wachangie hii peace tournament ili Marsabit yetu ikae Marsabit ya amani.
Ali Isaac, natoka kutoka klabu ya Don Bosco. Kama venye mnaona hapa leo tumetoka kutoka sehemu tofauti tofauti katika mtaa wetu wa Marsabit. Kumekuwa na shida insecurity sana sana. Kwa hivyo leo tuko tournament ya CDF hapa, imetusaidia kuorganize na mavijana, kupromote unity. Mi pia ni Mgabra, wenzangu pia wameongea. Leo hatubongi kwa sababu ya tribalism, lakini leo tunabonga ndo tushikanishe, tutoke hizo mastori yani venye zimekuanga.
Majina naitwa Steven Roba, mkazi wa Manyatta Jido, nachezea timu ya Shiners. Tuko hapa kwa sababu ya amani. Leo kwa sababu ya CDF wametuleta hapa kwa kucheza mpira wa amani. Tumejumuika jamii mbalimbali, kuna Wagabra, Warendile, Wasamburu, Waborana hadi Wagabra. Tuko hapa kwa ajili ya amani, kueneza amani. Na ukiangalia kwa vijana, kitu moja ambacho kinachotuleta pamoja ni mchezo. Na tukichezanga mchezo huwa tunapatana, ile upatanisho ndio inaleta amani.
Naitwa Duncan Lemogo, Organizing Secretary Ngisoro FC team from Songa. So tunashukuru Mheshimiwa Raso kwa kutuleta pamoja kucheza mpira. So tunashukuru juu ni njia moja ya kuleta amani katika area yetu ya Saku constituency. Kitambo sasa hii ligi iishe, so tuna expect amani, umoja kati ya vijana wa Saku constituency.
Aidha, vijana hao wamewachangamoto viongozi wa jimbo hili kuzidisha hafla kama hizo ili kuwaleta vijana pamoja mara kwa mara na kuimarisha utengamano.
Hii isikuwe ni kitu ya mara moja, ikuwe ni inafanywa kila wakati, isikuwe ni mchezo peke yake, hadi kuna tamasha mbalimbali, music festival, let that be organized. Tukuwe na jamii mbalimbali yenye inaleta utamaduni wao ili kuweka ile msingi wa amani.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.